Ya kuweza kusikiza madai ambayo yamependekezwa na bunge la kaunti ya Meru, na hiyo itawapa fursa watu wote wabunge wa bunge la kaunti ya Meru na Gavana Kawira Mwangaza watapewa nafasi sawa ya kuweza kusikiza kesi ile na kutoa uamuzi ambao utasaidia kuleta haki na usawa. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa kama bunge hapa.
Senator Mundigi.
Bwana Spika, mi nakataa kuundwa kwa maseneta 11 ya kuchunguza mambo ya Seneta Kawira, mambo ya Meru, kwa gavana wa Meru, kwa sababu mnakumbuka wakati ule mwingine tulikuwa hapa na tukachagua seneta 11, na wakati walikuwa naangalia hiyo tukawa tumemrudisha na pia tukampatia onyo kali sana. Vile nataka kusema wale MCA 59.
Hoja ya nidhamu, Senator Mundigi. Hoja ya nidhamu yako ni gani, Senator Faki?
Seneta wa Embu amesema zungusa. Sasa sijui ni kuzungumza ama ni kuzungusha.
That point of order is overruled. Just proceed, Senator Mundigi.
Seneta wa Mombasa, masikio yako haisikii vizuri, maybe umekula miraa na dawa ya kulevya. Sasa NYAMAZA niweze kuzungumza kusaidia watu wa Meru. MCA 59 walikubaliana mambo ya kutimua gavana kwa sababu ya kushindwa na kazi yake. Aidha gavana ni mama ama ni mwanaume, mpaka tuangalie vile.
Senator Mundigi, kadri unavyochangia katika hoja hii, tafadhali nakusihi utie maanani ile tahadhari ambayo nimepeana kabla hatujaanza mdahalo huu. Hatuzungumzi ukweli, uzito, usawa ama uchache wa ile kesi. Tunazungumzia mjadala ambao uko mbele yetu kwa sasa ni aidha kama Senate tuchague kamati ndiyo ifanye uchunguzi ama Senate mzima